Hivi utaishi maisha gani endapo utaamka na kugundua kwamba una uwezo wa kuona watu ambao tayari wamekwisha kupoteza maisha? Je, utaogopa ama utaishi maisha ambayo watu wengine watakuwa hawakuelewi? Sasa ndani ya filamu hii bwana, tunakutana na kijana mmoja ambaye yeye ana uwezo wa kuona watu ambao tayari wamekwisha kupoteza maisha, lakini sio kila mtu, bali yeye ana uwezo wa kuona watu ambao wamepoteza maisha kwa njia ya kuweza kusababishiwa ama kuuawa na watu wengine kwa nia mbaya. Lakini pia mtu huyu bwana, ndani ya filamu hii ana uwezo wa kuona matukio ya mauaji ambayo bado hayajatokea, lakini yapo kwenye mpango wa kuweza kutokea. Na endapo akiona tukio kama hilo, basi ana uwezo wa kwenda kutafuta solution ya kuweza kuzuia mauaji kama hayo yasiweze kutokea. Ebana, filamu yetu inakwenda kwa jina la ODD THOMAS, na hapa filamu yetu inaanza kwa kijana mmoja handsome boy fulani ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la ODD THOMAS, ambaye ndiye steeringi wetu siku hii ya leo. Kijana huyu anaishi kusini mwa California katika mji mdogo uliokuwa unajulikana kwa jina la Pico Mundo. Bwana, hapa asubuhi na mapema siku hii ya Agosti 14, baada ya kuweza kutoka nje bwana, anakutana na mtoto mmoja ambaye alikuwa amesimama na kumwangalia kwa kumkazia macho. Bwana, huyu mtoto ni mzimu, hii ikiwa inamaanisha alishapoteza maisha tayari. Mtoto huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Penny Kalisto, na hapa alikuja kwa huyu mtaalamu ili aweze kumuomba msaada wa kwenda kumsaidia kumkamata mtu ambaye alisababisha kifo chake. Na Thomas baada ya kumfuata mtoto huyu Penny, aliweza kumpeleka mpaka katika barabara moja ambapo hapa aliweza kumsimamisha mwamba mmoja aliyekuwa anaendesha gari aliyekuwa anajulikana kwa jina la Halo Landerson. Thomas baada ya kufika kwa Mr. Landerson hakuongea maneno mengi, bali aliweza kutoa funguo kwenye ile gari, kisha akaanza kumlaumu kwa kosa la kumbaka Penny kabla ya kumfanyia mauaji. Ebana, Mr. Landerson baada ya kuona ya kwamba mtaalamu wetu Tom ameweza kueleza kila kitu bila kupindisha, hapa akaamua kuondoka mkuku mkuku akijaribu kuweza kuokoa nafsi yake, na mbio zao ziliwapeleka katika nyumba moja ambapo huku kulikuwa kuna michezo ya watoto. Na baada ya kuweza kufika hapa, bwana, mtaalamu wetu Thomas akafanikiwa kuweza kumkalisha Mr. Landerson. Ebana, mtaalamu wetu Thomas baada ya kuweza kuikamilisha hii kazi, polisi waliweza kufika pale na kumkamata mtaalamu wetu Landerson kwa kosa la kuweza kumuua Penny. Lakini Mr. Thomas kipindi ambacho alikuwa ametulia sehemu hii, anafika chifu wa polisi aliyekuwa rafiki yake, alikuwa anajulikana kwa jina la Wati Prota, na mtu huyu alikuwa anafahamu kitu juu ya uwezo aliokuwa nao mtaalamu wetu Thomas wa kuweza kuona watu waliofariki, na hapa akaweza kumwambia mtaalamu wetu Thomas ya kwamba siwe na wasiwasi, kwani atakwenda kubadili ile story ili watu wasiweze kugundua juu ya uwezo wa kuona watu ambao walikuwa wamepoteza maisha. Na alikuwa anafanya hivi sababu mtaalamu wetu Thomas alikuwa hahitaji kuweza kupata umaarufu. Bana, hapa tunaanza kuisikia sauti ya mtaalamu wetu Thomas akituelezea na kutuambia ya kwamba yeye ana uwezo wa kuona watu waliofariki, lakini pia ana uwezo wa kufanya kitu kwa ajili ya kuweza kuzuia tukio kama bado halijatokea. Na Thomas anaendelea kutupasha habari na kusema ya kwamba mizimu yote ya wafu ambayo alishakutana nao huko mwanzoni walikuwa hawaongei, bali wao walikuwa wanampatia ishara ya kuhitaji msaada kwenda kuwakamata watu ambao walisababisha vifo vyao kabla ya wakati kuweza kufika. Thomas anatuelezea na kutuambia ya kwamba hii mizimu mara nyingi huwa ni mizimu iliyopotea, hivyo mara nyingi baada ya kuweza kuwasaidia kusovu kesi zao huwa mizimu hii inaondoka na kwenda kupumzika sehemu ya milele. Na kweli jambo hili tunaliona, kwani Bibi Penny aliweza kufika hapa na kumpongeza mtaalamu wetu Thomas kwa kuweza kumsaidia kusovu hii kesi, kisha akaweza kuondoka sehemu hii kuelekea sehemu ya milele. Baada ya tukio hilo, tunaisikia tena sauti ya Thomas akituelezea na kutuambia ya kwamba anaona kabisa ameweza kupata uwezo huu kutoka kwa mama yake, kwani naye alikuwa na uwezo wa kuona watu waliopoteza maisha. Lakini baada ya kuweza kumwelezea mumewe, baba Thomas akaona kabisa mke wake amekuwa ni kichaa, hivyo hapa akaita madaktari ambao walikwenda kumkamata bibie huyu na kumpeleka kwenye hospitali za vichaa, ambapo kule bibie yule aliweza kukaa mpaka kifo chake. Hivyo hii sababu inamfanya mtaalamu wetu Thomas kuweza kuishi maisha ya asili sana, maisha ambayo hahitaji mtu yoyote aweze kutambua kwamba yeye ana uwezo wa kuona wafu. Lakini leo wakati wa usiku, kipindi ambacho Thomas alikuwa anaelekea nyumbani, bwana, ghafla liliweza kufika kundi la watu ambao sura zao zilikuwa hazionekani. Kundi hili la watu ambao walikuwa wamevalia mashati mekundu yaliyochanganywa na rangi nyeusi, lakini nyuma ya mashati yao kulikuwa kuna michoro ya mchezo wa aina ya bowling, ambapo hapo akaanza kumuomba mtaalamu wetu Thomas aweze kuwasaidia. Na watu hawa kipindi ambacho alikuwa anaendelea kumuomba mtaalamu wetu Thomas, bwana, ghafla mtu ambaye sura yake ilikuwa haionekani vizuri, bwana, alifika pale na kuanza kuwapiga risasi, lakini pia risasi hizi bwana zikaweza Kumpata mtaalamu wetu Thomas. Thomas anakuja kushtuka ni asubuhi na mapema akiwa nyumbani kwake, ambapo hapa aliweza kutoka ndani na kuelekea kwenye majukumu yake ya kila siku kama kawaida, ambapo hapa alikuwa anafanya kazi ya upishi kwenye mgahawa mmoja ambao alikuwa anauza chakula cha haraka haraka, ama kwa lugha rahisi wataalamu wa mambo wamezoea kusema fast food. Bana, Thomas akiwa hapa anafika mpenzi wake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Storm, ambaye yeye kwa mujibu wa maelezo yake anasema ya kwamba hawa watu wamepangiwa kuwa pamoja mpaka mwisho wa maisha yao baada ya kupata kadi ya bahati kipindi ambacho alikuwa watoto wadogo, ikisema ya kwamba wao wamepangiwa kuwa pamoja mpaka kifo chao. Na unaweza ukasema ya kwamba wamekuwa na mahusiano ya kimapenzi tokea wakiwa ni watoto wadogo. Na kipindi ambacho stories zilikuwa zinaendelea kati ya mtaalamu wetu Thomas pamoja na Storm, bila kumsahau askari polisi Mr. Porter, ghafla anafika viumbe ambao walikuwa hawaonekani kwa urahisi isipokuwa mtaalamu wetu Thomas peke yake ambaye alikuwa na uwezo wa kuwaona viumbe hawa ambao walikuwa wanajulikana kwa jina la Bodach, ambao yeye mtaalamu wetu Thomas anatuelezea na kutuambia ya kwamba ukiona hawa viumbe basi ujue kuna mtu ambaye anahitajika kuweza kupoteza maisha, sababu hawa viumbe mara nyingi huwa wanatokea sehemu kwa ajili ya kuweza kusababisha mauaji. Lakini pia mtaalamu wetu Thomas anaendelea kutuambia ya kwamba endapo hawa viumbe wakagundua una uwezo wa kuwaona, basi wanafanya mipango ya kuweza kukumaliza. Hivyo hapa Thomas akawa anajitahidi sana ili viumbe hawa wasiweze kugundua ya kwamba yeye ana uwezo wa kuwaona, lakini ghafla anaingia mwamba mmoja kibonge ambaye mnyoo wake tu ulikuwa unaonyesha kabisa huyu mwamba amevurugwa. Huyu mwamba baada ya kuweza kuingia humu ndani, bwana wa Bodach wakaanza kumfuata kila pande, ambapo hapa baada ya kuweza kuchukua oda yake kipindi ambacho alikuwa anaondoka, Bodach hawakuweza kumwacha bali wakaendelea kumfuatilia. Hiki kitendo kikaashiria kabisa ya kwamba huyu mtu muda si punde atapoteza maisha. Bana, leo Thomas baada ya kuweza kumaliza majukumu yake hapa akawa anahitaji kwenda kumtafuta yule mwamba ambaye alikuwa anafuatwa na Bodach, lakini hapa bibie aliyekuwa anajulikana kwa jina la Viola ambaye alikuwa anafanya naye kazi katika huu mgahawa aliweza kumfuata na kumwambia ya kwamba kuna ndoto moja ambayo inamsumbua sana, kwani huwa anaota kama vile kuna mtu anampiga risasi ambaye sura yake ilikuwa haionekani. Na Viola anaendelea kusema ya kwamba ile sehemu hakuwa peke yake, bali pia kulikuwa kuna watu wengine ambao tayari walikuwa wamekwisha poteza maisha. Thomas akamuuliza bibie Viola hawa watu walikuwa wamevaa nguo gani? Ndipo bibie Viola akamjibu akamwambia ya kwamba walikuwa wamevalia nguo nyekundu ambayo ilikuwa imechanganywa na rangi nyeusi, lakini kwa upande wao wa mgongoni kulikuwa kuna picha ya mchezo wa bowling. Jambo hili liliweza kumshtua Thomas, kwani hapa akajua kabisa kuna jambo baya ambalo litakuja kutokea, sababu watu hawa ambao bibie Viola anampatia habari zao ya kwamba walikuwa wamepoteza maisha ndio watu ambao walikwenda kumfuata mtaalamu wetu Thomas kwa ajili ya kwenda kuomba msaada. Ebana, baada ya pale mtaalamu wetu Thomas akaelekea mpaka katika sehemu moja ambapo alikuwa anafanya kazi bibie Storm, na hapa alikuja kwa ajili ya kwenda kumfuatilia yule mwamba ambaye alikuwa amenyoa mnyoo wa ajabu, ambaye kwa sasa Bodach walikuwa hawamwachilii kila sehemu ambapo alipokuwa anaelekea. Huyu mwamba baada ya kuweza kuchukua ice za kutosha kutoka kwenye duka ambalo alikuwa anafanya kazi bibie Storm, alipanda gari na kisha kuianza safari, lakini mwamba aliyekuwa anajulikana kwa jina la Thomas hapa akachukua skuta ya bibie Storm na kuanza kumfuatilia kila sehemu ambapo alipokuwa anaelekea. Ebana, safari yao iliwapeleka mpaka katika nyumba moja ambayo ilikuwa pembezoni mwa mji, ambapo hapa tunamuona mtaalamu wetu yule ambaye alikuwa anafuatwa na Bodach akiingia ndani na kisha kuweka zile aiskrimu zake na kutoka nje na kisha akaondoka katika hili eneo. Baada ya yule mwamba kuweza kuondoka, bwana mtaalamu wetu Thomas aliweza kuingia mle ndani. Thomas akiwa mundani bwana, katika tafuta tafuta yake alifika mpaka katika draw moja ambapo kulikuwa kuna mafaili yaliyokuwa na kesi mbalimbali za watu waliokuwa wamefanyiwa mauaji. Hii ikaweza kumshangaza sana, kwani haya mafaili yalikuwa yamepangiliwa mpaka majina ya watu ambao walikuwa wamefanyiwa mauaji. Lakini hapa akaweza kushangaa zaidi baada ya kuweza kuona faili moja ambalo lilikuwa limeandikwa kwa jina la Robertson. Bana, hili faili lilikuwa halina kitu ndani yake, lakini hapa lilikuwa limewekwa tarehe ya Agasti 15. Hii mtaalamu wetu Thomas ikampelekea kuweza kugundua ya kwamba siku ya Agasti 15 kuna tukio baya ambalo limepangwa kuweza kutokea. Lakini akiwa pale bwana, kuna mtu mmoja ambaye anafika humu ndani. Hii ikamtisha mtaalamu wetu Thomas, hapa akaamua kuweza kutoka nje na kuondoka katika hili eneo. Lakini kwa kuwa siku ile ilikuwa ni tarehe 14 Agasti, hivyo hapa akatambua kabisa tukio la Agasti 15 ilikuwa ni kesho yake, na ili kuweza kusaidia tukio hili lisiweze kutokea, hapa akaondoka mkuku mkuku kwenda kwa chifu wa polisi Mr. Porter kumpatia hizi habari ili aweze kufanya uchunguzi juu ya mtu aliyekuwa anajulikana kwa jina la Robertson. Thomas baada ya kuweza kufika kwenye nyumba ya Mr. Porter, hapa alikuta kuna askari mpya ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Vana Echo, ambapo hapa Mr. Porter akampatia kazi mtaalamu wetu Vana ya kwenda kumfuatilia kibonge kiduku kila sehemu ambapo atakuwa anaelekea. Baada ya pale Thomas aliondoka na kuelekea katika kanisa moja kwa ajili ya kwenda kupata chakula cha jioni pamoja na mchumba wake Storm. Ebana, wakiwa juu kabisa wakijiandaa kupata chakula, ghafla Thomas aliweza kumuona yule kibonge kiduku akija katika hili kanisa. Hapa ndipo akamshika bibi Storm mkono na kuanza kukimbia, ambapo hapo alifanikiwa kuweza kumpiga chenga mtaalamu wetu Robertson na kufanikiwa kutoka ndani ya lile kanisa, lakini wao wakasikia vitu vikiharibiwa mle ndani na mtaalamu wetu Robertson. Storm alifanikiwa kuweza kupiga simu kwa mtaalamu wetu Porter na kumpatia zile habari, na pindi mtaalamu wetu Porter pamoja na timu yake walivyofika mle ndani, bwana hakuweza kupata fingerprint yoyote wala ushahidi wowote wa kuonekana ya kwamba kuna mtu aliingia mle ndani na kuweza kuharibu vile vitu. Uwezo wa mtaalamu wetu Thomas uliweza kumchukua Thomas pamoja na bibi Stormy mpaka katika sehemu moja ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Green Moon Bowling. Na baada ya kuweza kufika hapa, bwana mtaalamu wetu Thomas pamoja na bibi Stormy wakagundua kabisa wale watu ambao walimfuata mtaalamu wetu Thomas kwa ajili ya kuweza kumuomba msaada walikuwa ni wafanyakazi katika hili eneo, na hii ni kutokana na uniformu ambazo walikuwa wamezivaa. Ebana, hapa mtaalamu wetu Thomas ikabidi aweze kumpatia zile taarifa chifu askari polisi Mr. Porter, ambaye hapa aliweza kutuma askari polisi aliyekuwa anajulikana kwa jina la Simon Vana. Mr. Vana baada ya kuweza kufika hapa, bwana akaanza kumuuliza mtaalamu wetu Thomas juu ya habari za mtaalamu wetu Robertson. Thomas akamwambia Vana ya kwamba alifanikiwa kuweza kuonana na mtaalamu wetu Robertson masaa kadhaa yaliyoweza kupita. Hizi taarifa ziliweza kumshangaza sana mtaalamu wetu Vana, hatuelewi ni kwa sababu gani anashtuka baada ya kuweza kusikia ya kwamba mtaalamu wetu Thomas ameweza kuonana na mtaalamu wetu Robertson. Lakini kipindi ambacho haya maongezi yalikuwa yanaendelea, bwana ghafla Bibi Stormy akaweza kuingilia haya maongezi baada ya kuweza kumuuliza Vana maana tatuu ambayo alikuwa ameichora kwenye mkono wake iliyokuwa inajulikana kwa jina la POD. Vana alitoa majibu na kusema ya kwamba haina maana yoyote, bali ni tatuu ambayo aliyoweza kuichora kipindi fulani, hivyo huwa inamkumbusha mambo fulani aliyoweza kuyafanya huko nyuma ambayo kwa sasa hahitaji kabisa kuyarudia. Ebana, baada ya pale Tomasi pamoja na Stormy wakaelekea mpaka sehemu ambayo alikuwa anaishi bibie Viola kwa ajili ya kwenda kupata taarifa zaidi ya ndoto ambayo alikuwa anaiota bibie huyu Viola. Baada ya hawa wataalamu kuweza kufika hapa, Viola akaanza kueleza na kusema ya kwamba anaona ni kama sehemu ambayo ilikuwa na kelele nyingi, lakini ikiwa na watu wa kutosha. Sehemu hii bwana, ambapo kulikuwa kunatokea mauaji, bibie huyu Viola akaendelea kuelezea na kusema ya kwamba anasikia kuna mziki wa zamani sana ukipigwa, lakini pia kuna maji ambayo alikuwa yanatiririka. Lakini pia hapa Viola siku hii ya leo, kipindi ambacho alikuwa anamuelezea mtaalamu wetu Thomas, akagundua ya kwamba watu waliopoteza maisha katika lile eneo sio yeye peke yake pamoja na watu ambao walikuwa wamevalia zile nguo nyekundu, bali kulikuwa kuna watu wengi sana katika lile eneo ambao walikuwa wamepoteza maisha. Baada ya yale maongezi ya bwana, mtaalamu wetu Thomas alielekea mpaka kwenye chumba ambacho alikuwa analala watoto wa huyu bibie Viola, na baada ya kuweza kuingia humu ndani alifanikiwa kuweza kuwaona wale viumbe wa Bodach wakizunguka kwenye vitanda ambavyo walikuwa wamelala watoto wa bibie Viola. Na baada ya kuweza kuona hivi bwana, aliweza kumuita bibie Viola kwa nje na kumwambia kwamba aweze kuondoka kwenye huu mji na asiweze kumwambia mtu yoyote ni sehemu gani ambapo anaelekea. Bana, baada ya hapa, kipindi ambacho mtaalamu wetu Thomas pamoja na Stormy alikuwa anaelekea nyumbani, Thomas aligundua kabisa bibie Stormy alikuwa na wasiwasi, hivyo hapa akaweza kusimamisha skuta kwa ajili ya kuweza kumtuliza. Lakini kipindi ambacho alikuwa anajaribu kuweza kumtuliza huyu bibie kwa maneno laini, ghafla aliweza kusikia kelele za mtoto wa kike akipiga kwa upande wa pembeni, na baada ya kuelekea katika huo upande ambapo kulikuwa kunasikika zile kelele, bwana alimkuta mwanamke mmoja amepoteza maisha baada ya kuweza kung'atwa vibaya na mbwa. Lakini hapa katika hili eneo la tukio kulikuwa kuna kipara mmoja ambaye yeye analalamika, anasema ya kwamba amejitahidi sana kusaidia maisha ya huyu bibie kwa kuweza kuwaua hawa mbwa, lakini hajafanikiwa. Mwanamke huyu ambaye amepoteza maisha katika hili eneo alikuwa anajulikana kwa jina la Laisite, na huyu alikuwa ni mwanamke ambaye mtaalamu wetu Thomas alimkuta kwenye nyumba ya mtaalamu wetu Mr. Porter, ambaye hapa Mr. Porter pamoja na mkewe Kala walikuwa wanajaribu kuweza kutengeneza mahusiano ya kimapenzi kati ya mtaalamu wetu Vana ambaye alikuwa ni askari mpya pamoja na huyu bibie Laisita. Baada ya pale bwana, mtaalamu wetu Thomas pamoja na bibie Stormy alielekea mpaka katika makazi ambayo alikuwa anakaa bibie Stormy. Lakini wakiwa hapa, Thomas baada ya kuweza kuona kuna vani ya polisi kwa upande wa nje ikimlinda huyu bibie, aliamua kuondoka hii sehemu na kuelekea katika makazi ambayo alikuwa anaishi yeye. Lakini baada ya kuweza kufika hapa bwana, alikutana na bunduki ikiwa imeanguka kwa upande wa chini, lakini pia akafanikiwa kuweza kuona mwili wa yule kidukubonge ambaye alikuwa amepigwa risasi na kuachwa katika bafu lake. Hili tukio likamfanya mtaalamu wetu Thomas kugundua kabisa ya kwamba kutakuwa kuna mtu ambaye amefanya hili tukio kwa lengo litampatia kesi ambayo itampelekea yeye kupelekwa gerezani, na endapo ikitokea akapelekwa gerezani, basi atakuwa hana uwezo wa kuweza kuzuia tukio hili la hatari ambalo lilikuwa limepangwa kutokea tarehe 15. Lakini Thomas baada ya kuweza kushika huu mwili wa mtaalamu wetu Kibonge ulikuwa ni baridi sana, na hii ikampa jibu ya kwamba Kibonge ameweza kupoteza maisha kwa muda mrefu sana, na hata siku hii ya leo wakati wa mchana, kipindi ambacho alikutana naye kanisani, alikuwa si Kibonge mwenyewe bali ilikuwa ni roho yake ambayo ilikuwa inahitaji msaada. Thomas baada ya pale aliufunga mwili wa huyu Kibonge kwenye shuka yake na kuelekea naye katika jengo moja ambalo lilikuwa limetelekezwa na serikali, ambapo hapa alifanikiwa kuweza kumpeleka mpaka katika chemba moja ya gesi na kisha akaondoka hili eneo. Lakini kipindi ambacho alikuwa njiani, bwana alifanikiwa kuweza kuwaona bodachi wa kutosha, hii ikiashiria kabisa bwana hili tukio la hatari litakwenda kutokea bila masihala. Lakini upande wa pili kwa Mr. Porter, kipindi ambacho yupo nyumbani aliweza kupigwa risasi, na baada ya mtaalamu wetu Thomas kuweza kufika hospitalini ambapo mtaalamu wetu Porter alikuwa amelazwa, mke wa Porter aliweza kutoka na kumwambia mtaalamu wetu Thomas ya kwamba medali ambayo alikuwa amempatia kama zawadi Mr. Porter ndiyo iliyoweza kusaidia maisha yake. Asubuhi na mapema ilikuwa ni tarehe 15, hivyo hapa hii ndio ilikuwa siku ambayo lile tukio lilikuwa linahitajika kuweza kutokea. Hivyo leo mtaalamu wetu Thomas akajaribu kuweza kumshawishi sana mpenzi wake Stormy asielekee kazini, lakini Stormy hakuweza kumsikiliza mtaalamu wetu bali yeye akaelekea kazini. Thomas baada ya kuweza kuachana na bibi Stormy hapa akaelekea moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya mtaalamu wetu Fungus Bob ama Kibonge, na baada ya kuweza kufika hapa bwana kwenye kompyuta alifanikiwa kuweza kuona vani ambayo ilikuwa imenunuliwa na hawa waungwana, lakini pia mabomu, bila kusahau website ambayo ilikuwa ni ya Satanism, ikiashiria kabisa ya bwana huyu Kibonge alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaabudu mashetani. Lakini akiwa pale bwana mzimu wa huyu Kibonge aliweza kufika hapa na kwa hasira kali ukaanza kusambaratisha hii nyumba, lakini mtaalamu wetu Thomas alifanikiwa kuweza kuondoka kabla ya nyumba hii kuweza kuungua moto. Kitendo hiki kilimfanya mtaalamu wetu Thomas kuona kabisa huenda kwenye mwili wa yule Kibonge kutakuwa kuna ushahidi ambao utampelekea kuweza kugundua ukweli ni upi. Thomas baada ya kuweza kufika kwenye mwili wa yule Kibonge na kufungua katika kifua chake sehemu ambapo kulikuwa kuna jeraha la risasi, alifanikiwa kuweza kuona tatuu iliyokuwa imeandikwa kwa jina la POD. Hii ni tatuu ambayo hata mtaalamu wetu Vana aliyokuwa nayo, hivyo hapa akagundua kabisa Vana pamoja na mtaalamu wetu Kibonge alikuwa anafanya kazi pamoja, na kazi yao kubwa ilikuwa ni kuweza kuamsha mashetani kwa ajili ya kuja kufanya mauaji, kwani POD kirefu chake ilikuwa ni Prince of Darkness. Lakini pia mtaalamu wetu Thomas akagundua ya kwamba askari Vana ndiye mtu ambaye aliyeweza kumpiga risasi huyu Kibonge. Bana, baada ya hapa mtaalamu wetu Thomas alielekea mpaka kwenye molu moja, na baada ya kuweza kufika hapa bwana aliweza kuchukua rungu na kuelekea katika chumba kimoja cha security, ambapo hapa alifanikiwa kuweza kumkalisha mtaalamu wetu Eko ambaye kwa sasa tayari alikuwa ameshafanya mauaji kwa walinzi wa hili eneo. Bana, baada ya pale alifanikiwa kuweza kuchukua bunduki ya mtaalamu wetu Eko na kutoka hili eneo kwa lengo la kwenda kumtafuta mtaalamu wetu Vana ili kuweza kuzuia janga la mauaji ambalo walikuwa wamelipanga katika hili eneo. Lakini akiwa pale chini bwana, ghafla aliweza kusikia sauti za watu wakipiga wakiomba msaada, ambapo hapa baada ya kuelekea katika lile eneo bwana alifanikiwa kuweza kuona mwamba mmoja ambaye alikuwa amevalia kama vile Eko alivyokuwa amevaa akipiga risasi huku na kule. Thomas kwa kutumia bunduki yake alifanikiwa kuweza kumuua huyu mwamba, na baada ya pale bwana mtaalamu wetu Thomas akiwa na wasiwasi mkubwa, kwani hapa kazani kabisa bibi Stormy atakuwa amepoteza maisha kutokana na zile risasi ambazo zilikuwa zinapigwa na huyu mwenda wazimu. Lakini hapa alifanikiwa kuweza kumuona bibi Stormy akiinuka kutoka kwenye kile kibanda cha ice cream, ambapo hapa aliweza kuangaliana, lakini ghafla alifanikiwa kuweza kuona mzimu wa bibi Lisita ukiomba msaada. Hii ikamfanya kwenda kufungua kinyago cha huyu shuta. Bwana aliweza kushangaa sana baada ya kuweza kuona sura ya huyu mwamba. Huyu ndio yule kipara ambaye walimkuta kwenye eneo la tukio ambalo bibi Lisita aliweza kupotezea maisha. Bana, hii ikamfanya mtaalamu wetu Thomas kugundua bado ana kibarua cha kuweza kumtafuta Vana, na baada ya kufuata mzimu wa bibi Lisita alifanikiwa kuweza kufika kwenye vani moja, ambapo hapa baada ya kuweza kuifungua bwana alifanikiwa kuweza kuona mabomu. Lakini akiwa hapa bwana Vana aliweza kufika na kuanza kupiga risasi, na japokuwa Thomas alikuwa amejeruhiwa kutokana na hizi risasi, lakini alifanikiwa kuingia kwenye hii vani ambayo ilikuwa na mabomu na kuanza kuendesha kwa ajili ya kulitoa katika hili eneo. Lakini akiwa njiani bwana mtaalamu wetu Vana kumbe naye alikuwa amelidandia, na baada ya mtaalamu wetu Thomas kuona Vana naye anaingia ndani ya ile vani, yeye aliweza kuruka na akamwacha mtaalamu wetu Vana kuweza kulipuka na lile gari. Baada ya hapa bwana mtaalamu wetu Thomas anainuka akiwa hospitalini, ambapo hapa pembeni yake kulikuwa kuna bibi Stormy, lakini pia Viola pamoja na Kala ambaye alikuwa ni mke wa Pota walifika na kumwambia kwamba mtaalamu wetu Pota ameweza kupona, na kwa sasa mtaalamu wetu Thomas alikuwa ametangazwa kuwa ni shujaa wa eneo hili baada ya kuweza kusaidia maisha ya watu.
Akiwa anasherehekea huu ushindi pamoja na bibi Stormy akiwa pembeni yake. Lakini siku moja kipindi ambacho alikuwa nyumbani, bwana mtaalamu wetu Pota pamoja na Kala bila kumsahau Viola waliweza kufika pale na kumwambia kwamba aachane na fikra za kuweza kujidanganya, kwani bibi Stormy kwa sasa alishapoteza maisha. Bana, hii iliweza kumuumiza sana mtaalamu wetu Thomas. Kumbe wakati wote hakuwa na Stormy bali ulikuwa ni mzimu wake, kwani Stormy alipoteza maisha kule Molu kipindi ambacho risasi zilikuwa zinapigwa na yule kipara. Chozi lilikuwa linamtoka mtaalamu wetu Thomas huku mzimu wa bibie Stormy ukipotea kuelekea sehemu ya milele. Bana, tukio hili lilimfanya mtaalamu wetu Thomas siku hii ya leo kuhama katika huu mji na kuianza safari ya kuelekea Las Vegas. Na hapa ndio mwisho wa picha yetu ya ODD Thomas, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.